Naam, karibu kwenye moja na mbili za exclusive ya Chapesa Media. Mbele yangu ni naye Mkude Simba kwa ajili ya kwenda kuyaangazia mambo mawili matatu yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kubwa zaidi, kama bado haujasubscribe fanya hivyo ili wa kwanza kupata notification zote mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mkude, heri.
Safi kiongozi, niambie.
Kuliko ni mbona leo jezi ya Azam Football Club hapo?
Sasa hivi nasubiria watakaponitangazia jezi. Si unajua pale na Jeruti? Nataka mimi ukiniona tena trip nyingine tunakuta na Jeruti. Master.
Sio mbeti
Ah, Jeruti kwanza. Jeruti ndio kashatia mzigo. Kwa hiyo ndio nataka sasa kwa leo sio hofu kuikuta ya Azam. Huyu ni kijana wetu.
au familia?
Kijana wetu si yuko Chamazi na sisi tabu liko Chamazi na tuko naye, lazima tumpe company. Wala sio na shaka.
Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, sajili zimekuwa kubwa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba ndo kwanza wanaendelea kutoa thank you kwa wachezaji wake. Mchezaji gani haswa ambaye ulipoona bango lake la thank you lilikuumiza kweli kweli?
Mohamed Hussein.
Simba wamempa thank you Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein ndio katupa thank you Simba.
Ndio imekuuma.
Mohamed. Imeniuma kwa sababu yule kijana wangu nilitegemea niwe naye sana, tuafu kitoka pale nimpe hata Simba B awe kocha. Lakini kwa maelezo yake ya barua yake niko radhi naye kwa sababu anaenda kutafuta maisha. Na mpira, baada ya mpira kuna maisha. Kwa hiyo maisha lazima yaheshimiwe na yule kijana wetu is okay. Sikuwa na tabu naye tena, nimemsamehe.
Vipi, imewauma kuondoka kwake?
Ikiwa mchezaji tegemezi na hakuna kwanza alichotukosea mpaka sasa hivi, na pili hakuna alichotunyima Simba. Tumechukua mara 4 back to back akiwepo, tumeenda finali na yeye akiwepo. Kwa hiyo wala kuna tabu. Maisha mengine lazima inatakiwa sisi watu wa Simba tumfurahie kwa sababu ni kijana wetu na ni Mtanzania, akijenga anajenga Tanzania, akikatwa kodi ni inakatwa Tanzania na inatengeneza maisha ya Tanzania.
Ni kiasi gani ambavyo uliona baada ya ujumbe ule aliouandika wewe kidogo ulipatwa na kigugumizi baada ya kuona taarifa ile? Si Simba wamempa thank you Mohamed Hussein Tshabalala, ila Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ndio amewapa mkono wa kwaheri wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club.
Pale nilikuwa kidogo na question mark kwa sababu niliangalia nini shida. Simba wameshindwa kumtekelezea au yeye amebadilisha upepo. Lakini nilipokuwa naisoma ile barua kwa utulivu nimeielewa.
Kwa utulivu.
Yaani nimeisoma kwa utulivu jinsi ya barua yake alivyoiposti, nimeielewa, nimejua nini kaenda kule kwa sababu ya kitu gani. Simba ni kazini. Ukishamaliza kazi, ukistaafu unakwenda kuchukua NSSF ni Young Africa. Simba ndio kazini.
Simba.
Kazini. Kwa hiyo kafanya kazi Simba, amestaafu anakwenda kuchukua NSSF. Kwa hiyo malipo yake yako NSSF ndio kule kwa jamaa zetu wale.
Kwa hiyo mchezaji akitoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba anakwenda Young Africans kumaliza mpira wake.
NSSF. Yaani kwa tunamuona kama kaenda kwenye chama kile cha mafao ya uzeeni. Kile chama cha mafao ya uzeeni kile ndio kile yani.
Alikamwe alisema shida sio nyie, shida tajiri wenu anashindwa kutia kibunda.
Watu yule dogo anatumika. Yule dogo anatumika. Sasa sisi kama anatumika, na ndio maana uongozi wa Simba upo kimya. Kila kijaribu kuuliza unafanya nini, sisi tuko kimya. Na sisi tunasema hivi, kama Simba wenyewe tuliwahi, kuna baadhi ya watu wametumika vibaya, wakamwambia Mohamed atie hela. Alitangaza toka ameingia yeye mpaka sasa hivi imetumika bilioni 87. Hakuidai, imetumika bilioni 87. Je, kuna mtu yoyote ambaye wa Simba amejitokeza mbele akasema hakuweka?
Nyie mnaamini B87 imewekwa?
Imetumika kwa sababu haiwezekani mida yote sisi tunakwenda Champions League wanalipwa kina Kamala, Kamala analipwa dola brother. Sasa nikisema niweke dauti kwa hii 1000 ninayoitoa mimi ya ada mwaka mzima, maana mimi kwa mwaka naichangia Simba 12,000 kwa mwezi elfu hivi. Je, leo niletee dauti bilioni 87 nitakuwa ni mchovu, yani mkosefu wa fadhila.
Nyinyi mnaona thamani ya Simba ni hiyo bilioni 87?
Hiyo hakusema samani. Yani hiyo amesema toka ameingia yeye mpaka leo ndio hela iliyotumika kutoka kwake.
Ndio hela?
Iliyotumika kutoka kwake. Kwa hiyo ukichukua ile hela iliyotumika kutoka kwake, tukichukua na hela zingine ambazo Simba tunaingia kwenye group stage, tunaingia katika kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni zaidi ya hiyo, ila yeye kaielezea hela iliyotoka kwake yeye. Yeah.
Mimi nataka tujadili kitu kimoja. Hem, tupige hesabu mimi na wewe leo hii. Mo anasema ametoa zaidi ya bilioni 87.
Tupige hesabu kwenye ishu ya mapato, matumizi pamoja na usajili wa wachezaji tangu alipoanza kuichukua Simba Sports Club. Hajafikisha zaidi ya bilioni 87.
Kufikisha zaidi
Ya bilioni 87.
inawezekana ikazidi, lakini huwezi kuielezea yote jambo. Kwanza unagusa sehemu kidogo afu uangalie, je, kuna mtu ana doubt? Kwa sababu hata bondia akikufundisha ngumi lazima kuna kitu atakificha, ili ukijifanya unajua yeye akupige mwalimu wake. Kwa hiyo lazima amesema bilioni 87 kutaka kusikiliza kama je kuna mwingine anayekuja kuelezea bwana si kweli, ili tumpe introduction 1 2 3, matumizi yametumika hivi, imetoka hiki, imeingia hiki.
Alichokipata yeye ni zaidi ya bilioni 87.
Alichokipata ni siri yake. Alichokipata ni siri yake, na
Sasa muone kama mnatengenezewa ukakasi nyinyi mashabiki wa Simba.
huo sio ukakasi, ila tu kuna watu wameshindwa kujimanage, yani wenyewe kwanza. Kwa sababu ukitaka uangalie anapata nini, angalia anatoa nini. Mimi naangalia ameniletea nini. Na ndio maana mara nyingi tunasema kabla hatujamsajili mtu kuwa mwanachama wa Simba, tumuulize unaitaka Simba ikufanyie nini au unaitaka Simba uifanyie nini? Hapo wenye viti wa matawi ndio wanapokoseaga. Mwanachama anakuja kuomba fomu kutaka kadi, muulize unataka kadi ya Simba Sports, je, uifanyie nini au Simba ikufanyie nini? Ukiingia Simba inifanyie nini, ndio utamwona Mo mbaya, Mangungu mbaya, kwa sababu wewe utakuwa unataka uishi kwa ajili ya Simba, sio Simba iishi kwa ajili yako wewe. Hilo ndio swala tunapokosea. Ukishaingia kwenye mfumo, mimi nataka kadi ya Simba, umekuja kwenye tawi letu, mfumo tulioweka wekundu wa Chamazi, ukija kwenye tawi unataka fomu ya kadi ya tawi la Chamazi Simba, tunakuuliza nia na mazumuni ya kuwa mwanachama wa Simba sasa. Je, unataka Simba ikufanyie nini au wewe unataka Simba uifanyie nini? Katika vitu viwili tutajie kimoja. Akija nataka Simba inifanyie, tunajua huyu atatupa tabu. Sisi tunataka Simba tuifanyie. Sisi tunatakiwa Simba tuifanyie, na ndio wenye hisa kubwa, si ndio wenye 51. Kwa hiyo sisi wenye 51 tuifanyie Simba jambo, alafu Simba itatufanyia jambo kwenye pichi.
Sasa mbona tajiri anasema mkubali kusaini ya kwamba lile bilioni 87 ni deni?
Aliso deni lile watu wanatumika vibaya, ndugu yangu. Wanaotumika sisi tunawajua. Hata juzi hapa watu wameshakwama, lakini wameshindwa kusema ule uhalisia.
Watu wamekwama tena.
Watu wamekwama ndugu yangu. Tofali moja likaambiwa linauzwa 24,000, tofali la ubingwa, na watu wamechanga. Ule ni mpango wa kukwama. Hata wamechanga kwa ajili ya tofali moja ili wakampate Mohamed Hussein. Kasimama afisa habari wao, tofali la ubingwa tusiwe kama wale. Tena anawaambia kazi, tusiwe kama wale mwakani. Yani wanajifanya wanajiandaa mwakani. Watu wakachanga 24,000 blaza, tofali 24,000 linauzwa mwaka gani? Nchi gani tofali moja 24,000? Tofali la aina gani? La kokoto limewekwa chuma nondo au? Tofali moja limeuzwa 24,000, watu wamechanga ila ile amepewa Mohamed Hussein. Kwa hiyo na tofali la ubingwa ndio walivyoliita.
Hela ya ubingwa. Hela ya ubingwa hiyo.
Wamechanga mikononi wananchi huku. Wanajiita wananchi, wamechanga mikononi wakamtumia kijana wetu kaenda kuchukua pension yake. Ile ni pension, si hatuna tabu. Na tunamwambia mlango uko wazi. Kasaini miaka miwili, kasaini miaka mitatu, akimaliza tu mlango pale Mohamed upo wazi. Sisi hatuna ubaya naye yule mtoto hata siku moja. Mlango upo wazi na akirudi tunamuuliza unataka kucheza au tukupe timu ufundishe? Yeye atatuchagulia.
Kwa hiyo nyinyi mko tayari kumrudisha kama Chama?
Kama
Mko tayari kumrudisha Chama? Si milango iko wazi?
hapa tunamuelezea Chama Mohamed Hussein Junior.
Si milango iko Si milango iko wazi?
Ndio. Chama sasa kwa eneo lake pale sasa hivi nina watu. Kwa eneo la Chama mimi nina watu. Alafu isitoshe Zimbwe Junior ni Mtanzania. Zimbwe alipwi dola. Zimbwe analipwa hela kubwa Tanzania shillings. Ndio kubwa 10,000 nchi. Kwa hiyo mimi sina shaka naye atakaporudi Zimbwe Junior karibu.
Eh?
Yaani wala hakuna tabu kabisa.
Akimaliza kuchukua pensheni yake
Akimaliza kuchukua pension akisema nataka nirudi kazini, tunamuunganisha tena, tunamwambia kiwashe. Ukikiwasha wanakuita hawa.
wanakuita.
Yaani hawana tabu, wanakuita. Sisi pale si ndio chuo? Yaani chuo.
Simba
Simba ndio chuo, na kama ni chuo kile cha mpira yoyote anayohitajika anakuja pale. Kwa hiyo Simba chuo.
hapa kwenye tetesi za usajili ambapo mengi yanazungumzwa kuhusiana na sajili mbalimbali.
Ndio.
Ni kweli unaamini Simba wanakwenda kufanya usajili bora msimu huu? Kabla sijaanza kuuliza swali.
Tena ni mapinduzi ya hatari.
Eh?
Yale ni mapinduzi ya dunia.
Yale?
Ni mapinduzi ya dunia kwa sababu sinajitambua nini nafanya. Na tushajua kabisa kuna mfumo unaotaka kuongezwa katika vilabu mabingwa wa dunia.
Mi pointi zangu zinaniruhusu kwenda kucheza pale.
Kwani watani hawaruhusiwi?
Ana pointi ya kwenda kule. Mimi watano Afrika brother. Na mwisho wanasema 5. Hata kama mwisho 5 mimi watano. Na ndio maana nafanya usajili wa kwenda pale kushindana na watu. Kombe la dunia la vilabu. Ya ndio nahitaji.
Hivi kwa mara pap Simba ndo angeenda hata pointi moja angevuna.
Anachukua wale walikuwa wanasumbua watu, mimi nishawafunga. Alice nimemkuta kule, angenieleza. Wa idadi mimi angenieleza. Na mimi wala sina tabu.
Na wale wakina Chelsea wakina nani?
South Africa wale South Africa mimi hao kwanza wa Afrika ningewashughulikia, alafu sasa ningeenda kuwaonyesha mpira wazungu. Na ndio ilikuwa lengo kubwa, yani tukauonyesha Afrika kuwa kuna timu inaitwa Simba Sports Club. Wala tusiwe na wasiwasi. Mimi pointi ningerudi nazo. Hakuna mtu aliyodhania kama JC atachukua lile kombe. Yoyote utakayemuuliza, basi na mimi ndo ningeenda kuishangaza. Aidha ningelipiga naye, ningelimwaga naye nusu au finali. Mimi nilikuwa nanidondosha kwingine, sasa hivi nina roho mbaya brother. Hii season 2 ubaya ubwela tu. Yaani tuna roho mbaya.
Kuna kitu kinaitwa
Season ubaya ubwela season 2. Yaani ubaya ubwela part 2. Baba, we acha tu. Ndio maana si hatusemi. Tupo kimya na hii yote ni plani. Vita akili, vita usemi. Kwa hiyo lazima uwe unatulia. Na ndio maana mimi nakuwa makini sana na watu wanaokwenda kwenye media wanaotaka kuichukua uongozi. Na mimi naomba uongozi uwe vile vile kimya mpaka kwenye Simba Day.
bwana, tuzungumzie hili. Kuna mwamba mmoja anaitwa Kante.
Ndio.
Alafu pia vile vile kuna mwamba mwingine amesha saini kwa wapinzani wenu, alikuwa anaitwa Musa Balla Kante. Hapa vipi? Wanasema watani mmepigwa. Usajili wa Musa Balla Kante ndo ulikuwa chaguo namba moja kwa kocha Fadlu. Lakini hapo baadaye tunasikia kwamba nyinyi mmekwenda kuchukua chuma kinaitwa Conte.
Wale wameshindwa kuelewa lugha kwa sababu Kiingereza cha Fadlu huwa kina Kizulu ndani yake.
Kiingereza?
Cha Fadlu master ndani kina Kizulu. Kwa hiyo wale walishindwa kungamua namna alivyokuwa anauachia uongozi. Akawaambia mimi nataka Kante. Katika Kiingereza wao wakalupu akakulupikia Conte. Mimi yule Conte nimemfunga taifa akiwemo ndani. Conte nimepiga taifa kwenye mashindano ya Afrika akiwemo ndani. Conte nimechukua pointi hizi ambayo mimi sasa hivi watano Afrika, Conte akiwepo, sio Kante, Conte. Sasa mimi ndo nimewashushia Kante, nimeonyesha nilichokitaka mimi ni hiki. Nilichokitaka ni hiki.
Sio yule wa miaka mitatu.
Hapana, hata Fadlu katuambia sasa kumbe kweli mlinielewa lugha. Huyu ndio nilomtaka, sio waliomtaka wao. Wao waliomtaka wamempata na tuliomtaka sisi tumempata blaza.
Kwa hiyo nani kapigwa sasa?
Wameotewa wale, wao wameshindwa kuelewa lugha. Sasa sisi tunahitaji tukutane nao. Sisi tunawaomba sebleni na ikiwezekana, kwa sababu yule kijana wao kidogo yule msemaji wao alisema anaihitaji Simba. Sisi tunataka tumwambie Fadlu usajili akimaliza pre-season tunaweka popote atakapotaka, tukirudi Simba Day tunawaomba. Simba Day tunawaomba, akiwa kule kuna Conte huku kuna Kante, alafu tunaambia hapo tuangalie. Yaani kule kuna Conte, sisi tuna Kante tulomtaka. Tuingie pale Benjamin Mkapa brother, turuke. Mimi nataka kuruka na mwanzo mwisho. Wala sina tabu nao kabisa, na najua mimi hawa walinifungia wapi. Yaani mimi najua walinifungia wapi, ila sasa watu, ila watu wasitie kelele sana.
Waliwafungia wapi kwani?
Mimi najua walinifungia wapi.
Mwaka jana mmefungwa mara 4 mfululizo kwenye ngao ya hisani, mmekutana mkachukua, mkakutana kwenye ligi mara 2 mkafungwa, lakini pia vile vile mngekutana nao kwenye fainali nao pia ingekuwa Rahil bin Hal.
Mi wale nilikuwa nataka niwatengenezee mazingira kama haya yaliyotokea. Wameniona ile si timu za hali na nini, wamefanya, wamechukua walichokichukua, pointi zao zote hizi okay. Mwisho wa picha basi tuchukue na usajili, nikasema mdogo wangu kachukue pension. Wao sio wameona sijui, wamechukua. Mimi yule mtoto sio kama nasema hajui. La hasha, nitamkosea adabu. Yule mtoto mpira anajua. Mohamed Hussein anajua mpira na ameondoka, bado tunamhitaji. Ila kwa sababu kasema naenda kuchukua mafao, sisi tumempa ruksa, ila tumempa warning. Usisaini kama yule mtoto kutoka Iringa yule, miaka mitano mengi, chukua miwili, chukua mizigo ule wa. Akasema kweli brother, tumekuelewa. Kaenda akakusanya kweli mizigo yake miwili, miaka miwili kwa mchezo wa mpira ni mwaka mmoja na nusu tu huo. Tunamwambia karibu tena nyumbani.
Kwa hiyo mko tayari kumkaribisha?
Dogo janja si hatuna tabu naye. Na ndio maana mimi nasema wana Simba tule mtori, nyama ziko chini. Yaani tule mtori nyama ziko chini, na wale Wala tusitiwe pressure na wasitudanganye. Wasiingie kwenye mfumo ambayo watu wanaingia, unakuta wanaenda kuiongelea vibaya viongozi. Ule mchezo mimi siupendi, hata nikikuta kiongozi na kiongozi kwenye media wanavutana hivi, uwe inaniuma sana, muda mwingine mpaka tunaamua kuzima simu.
Bwana Mkude, kuna watu wanazungumza kuhusiana na kauli ya Ahmed Ally, anasema kwamba msimu huu hataki hata kuongea maana vyuma vinavyoshuka. Kuna video moja na trend sasa hivi ilikuwa inazungumza na kusema ya kwamba wanamshusha Caicedo
Nasema hivi, usije ukajikuta Dembele anamaliza mpira.
wa Bongo.
Yule Ousmane Dembele, usije ukashangaa tu, ndio maana tuko kimya sisi tunajua.
Akamaliza mpira wake wapi?
Yes, anataka klabu bora. Kwa sababu katoka vilabu bora lazima aje kucheza klabu bora. Kwa hiyo sisi tunawaomba wana Simba wamsikilize Hafsa. Yale anayosema wasijue yanadondoka, yale yapo. Brother, na Jayrutty kati ya bilioni 38. Nimetoka kucheza fainali mizigo ya kuanzia robo, nusu fainali na mzigo wa maana.
Hizo B38 mbona tajiri anasema yeye ana hasara bado. Ametoa B87.
Hizo ziko kwa Simba Sports Club, sio kwa Mohamed Enterprises. Yaani hizo zipo kwa Simba Sports Club, sio kwa hapa. Mimi naielezea Simba Sports Club binafsi. Simuelezei tajiri. Naielezea Simba Sports Club ndio iliyoingia mkataba na Jayrutty, na ndio Simba Sports Club iliyoingiza mizigo yote ya hatua kuanzia robo, nusu, makundi, fainali. Na mzigo brother. Mimi mchezaji yote hapo namwambia takwimu ya nchi hapo, takwimu ya Afrika hii hapo. Chagua. Kama ni mwanafunzi, hii chuo hiki kinafaulisha sisi watano. Kuna watu wako 175, unakwenda wapi? Yeye atachagua kama anataka kufeli atakwenda kwenye failures.
Ni hela tu inaongea Mkude.
Hela failures. Haiwezekani shule ikawa inafelisha afu mimi napeleka mwanangu sababu ina gharama kubwa. Na angalia wanafaulisha ndio kikubwa. Sisi tunafaul, sisi chuo brother. Simba ni chuo, narudia Simba ni chuo. Na ndio maana mchezaji yote anotaka kwenda mbele lazima aje Simba Sports.
Kwa hiyo Caicedo anayezungumzwa naye
Usiwe na shaka. Kama kasema Hafsa, mimi niongee tena nani? Yaani kasema mwenye mamlaka ya kuzungumza, mimi niongee tena.
Simba.
Na ndio sisi wa kweli kuna kitu kimoja na Waluguru tunasema akiongea mkubwa, mdogo utakiwe kuingiza neno utaharibu. Kama kashasema Hafsa habari Ahmed. Hapo watu hawajui wamuita Mohamed, yule sio Mohamed, Ahmed. Lazima kidogo uwe na rafizi ulimi ukaze. Ahmed Ally. Kama kashasema anakuja, basi sio na wasiwasi. Hata akikwambia kuna Cristiano Ronaldo, wewe nyamaza tu. Siku ya mwisho ndio muulize, je, ulituambia huyu inakuwaje?
Wengi wanasema safari hiyo utampiga.
Yaani sisi wala hatugombani naye yule kijana wetu. Mimi sina, najua nini anafanya na nini anaambiwa akaseme. Yule alopoki, yule adanganyi umma.
Kuna inaeropoka.
Wengi tu wanadanganya umma, wanalopoka mara kwa mara humu. Sasa hivi malali, yani mambo mengi tu. Leo hii mimi nalala ndani kwangu na vyumba viwili. Alafu kuna mtu ana ramani, ana picha ya gorofa. Alafu unamuona mwenye picha ya gorofa ana akili kuliko mwenye vyumba viwili. Inawezekana mwandishi?
Kwani ana
Nasema hivi, ana picha ya gorofa.
liko ndani.
Iko ndani picha ya gorofa au kaiweka pale. Mimi nina vyumba viwili. Nimepaua ule upauaji wa police post, maji na mwagia uani huko. Nalala kwangu. Nani hapo atakayekuwa mwenye akili, mwenye picha au mimi mwenye vyumba viwili?
Wewe ulicho nacho ndio utakuwa mwenye thamani.
Very simple. Kwa sababu mimi tayari Bunju nina sehemu ya kufanyia hata mazoezi. Bado mimi naonekana sina maana, watu wanachangishana kila siku. Kifusi cha mwendokasi kikikaa ndo tunajenga. Mwisho wa picha kinatimuliwa, wanachukua wabunge waenda kukisambaza mbele kwenye mitaro. Kifusi kikabaza, hawa watu mbona wanakuwa wanadanganywa hivyo wanavumilia? Mimi nilikuwa nasema kifusi cha mwendokasi kikiwekwa pale kwa jirani zetu, mmeona tunajenga.
Nini?
Watu ndio tuchange, warusha hela kaka na wewe pesa ndugu yangu kurusha. Hata lala, Mungu awasaidie, wanaweza kweli. Yaani wanaweza kweli kurusha, hawadauti. Na ndio maana kuiendesha Simba unapata tabu, kwa sababu Simba tunahoji. Sisi tunahoji. Unasema 1 2 3, anza tuone. Sisi tutakuunga mkono, anza tu. Na kweli yale pale aliyosema Mohamed yametimia. Uwanja tunao, tumelitaka kombe la Afrika kama anavyotaka bosi, tumelikosa padogo kwa sababu tumepelekwa kwenye neutral ground ile. Tumelikosa padogo kutokana na fitna kupelekwa neutral ground ile, sisi tunaita neutral ground. Japo Zanzibar ni Tanzania, lakini tofauti na nyumba ya kwako mwenyewe na chumba ulichokiandaa kuishi wewe. Siku kibadilishiwa chumba kwenye nyumba hiyo utalala, lakini au kwa kama pale kwenye chumba ulichokizoea.
Kwa hiyo kwa mfano ndio ile ngoma ingepigwa kwa Mkapa.
Asingetoka mtu kama neno lao lile lingebaki sasa, na wao ndio walikuwa wanaliogopa. Si walishasema jamaa yao yule mstaafu ile wa afisa habari wa mstaafu ile alokuwa tukafuata naye mafao kule.
Si alisema wakilichukua tutakaa wapi? Wewe sasa hivi unakaa wapi? Kaa kwenu hapo hapo, sisi tukilichukua tutakuwa wewe kaa kwenu. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Yaani usio na tabu.